Mtazamaji wa Moz Public TV, kama unavyojua nahisi uko salama, uko vizuri hapo ulipo, uwe mzima wa afya, lakini pia na sisi ni wazima. Na kwa mara nyingine tena tupo ndani ya mjengo wa Moz Public TV na mabraza hapa, kama unavyoona, ana kitu chake ambacho anataka aje kutuambia watazamaji, lakini pia na watu wote kwa ujumla. Kwanza tutapenda mjue majina yake na tutakuja kujua ni nini shabaha ya yeye kufika hapa kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante.
Na kwa majina kwanza unaitwa nani kabla hatujaenda mbali sana?
Ya, mimi kwa majina naitwa NESTOR Abdalla.
NESTOR Abdalla, wewe ni mkaji hapa Des Moines?
Yes, niko na miaka 5 sasa hivi Des Moines.
Okay, kwa tukukaribishe kwanza hapa kwenye studio za Moz Public TV. Karibu sana.
Asante sana ndugu Moses.
Okay, okay. Tungependa kwanza tujue ulikuja hapa Marekani lini?
Mimi nimefika hapa Amerika ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 22 2018.
Hmm? Okay, poa sana. Kwanza Marekani ulikuja kuionaje? Najua umeshakuwa muda mwingi, lakini kwa mara ya kwanza kukutana hapa kwenye Moz Public TV lazima tukuulize swali kama hizi.
Asante.
Ulionaje Marekani ulipofika hapa?
Ya, mimi kwa kweli si unajua sisi tuliishi Afrika na Afrika ndo nyumbani, lakini baada ya kufika Amerika niliona Amerika iko sawa tu na nikaona tu ni nchi kama nyingine kama kwetu Afrika, lakini kwa mazingira ya development niliona iko sawa zaidi kushinda kwetu.
Umeona? Kuna zile kauli za watu ambao wanaofikaga huku Marekani alafu wanasema kwamba Marekani yenyewe kumbe ndio gisi ilivyo, bora nirudi zangu Afrika. Zile kauli ukizisikia huwa unazisikia.
Ndiyo, ni vizuri, inategemeana na kila mtu na mtazamo wake ya, lakini nafikiria Amerika iko sawasawa tu, ni nchi kama nyingine, lakini shida na raha ya Amerika ni utamaduni wa Amerika ni mbaya kwetu kwa sisi wa African, lakini pia miundombinu Amerika iko vizuri sana kushinda kwetu.
Okay. Okay, poa. Kwa muda ambao umeshaishi hapa Marekani, labda ushajifunza kitu gani?
Mimi kipindi nilifika hapa Amerika kwa kweli nilifika tu na kuingia kazini, lakini baada ya kuona maisha ya hapa hayaendi vizuri, nikafikiria nijifunze, nikaingia kwenye shule nikapiga Kiingereza.
Okay.
Baada ya kupiga Kiingereza nikajifunza kazi za mikono ya nikasomea vitu vya roof, kwa Kiswahili wanaita kama kupiga mabati ya, na nikasomea vitu vya kufix house.
Mhm.
Kwa kwetu wanasema kukarabati nyumba, nikavisomea hivyo na nilimaliza masomo ya hivyo.
Okay, ulipochukua labda wazo la kufanya maamuzi kama hayo, uliwashirikisha watu fulani labda, kwa sababu unajua watu wakifanya, mtu akiamua afanye jambo lake na akishirikisha baadhi ya watu, kuna kujaga comment tofauti tofauti. Ningependa kwanza kujua uliwahi kushirikisha watu labda kuhusiana na kusomea hayo masomo?
Mimi kwa kweli ndugu Moses, baada ya kujifunza maisha ya hapa Amerika, nikaona si tumekuja na familia, inamaanisha mimi ni baba wa familia. Nikaona siwezi kupata opportunity nyingine ya kwenda shuleni kama university ama college kulingana na uwezo wa kifedha na pili kulingana na jukumu za familia. Nikafikiria hii kazi za mikono zinalipa pia, na mimi Afrika nilikuwa nafahamu vitu vya seremala.
Oh, yeah.
Yes, nikaona angalau tu nijiingize humo basi niendeleze kipaji hicho, lakini kwa kweli ilikuwa mawazo yangu mwenyewe tu. Nikaona mtu je, hawezi kujifunza hivi vitu kweli?
Mm.
Nikapima, nikajaribu kupima pima, lakini Mungu akanisaidia na nikaviweza kweli, na mpaka kwa sasa.
Okay, una muda gani tokea umalize shule ya hiyo kazi uliosoma?
Ye, mimi kwa sasa hivi ni miezi 4. Yes, nimalizie.
Okay. Kumbe bado vitu vyote vipo kichwani.
Yeah, kweli kabisa.
Okay, poa. Ulipomaliza sasa masomo yako, kuna utaratibu gani ambao umeendelea nao kuhusiana na masomo ambayo ulikuwa unasoma?
Ndiyo, kulingana na utaratibu pale shuleni kitu tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunafanya practice.
Yani sijui Kiswahili naweza kusema nini. Tulikuwa tunafanya practice na hizo practice zilikuwa tu za pale shuleni. Lakini baada ya kumaliza shule nijaribu nijiunge na kampani moja inaitwa Rocktech. Hiyo Rocktech ni kampani ya kufix, ya kuweka mabati, roofing.
Okay.
Ya nikapiga kakazi hapo, basi nikaona ile kazi ni nzuri kwangu kabisa, nishaifahamu.
Mhm.
Nikabidi sasa nifanye nini, kwa sababu sasa nijifunze vizuri. Si unajua vitu vya shuleni sio vitu vya, sio practice.
Yep.
Pale practice ni ndogo. Nikaona nitafanya nini sasa, kwa sababu nianze kujifunza vizuri vitu vya kufix nyumba, house. Hapo nikajaribu mimi mwenyewe kutengeneza nyumba yangu, kwa sababu kipindi nilifika hapa, nilifika na kukamata nyumba na ile nyumba yangu nikaona inaharibika haribika hivi, mimi mwenyewe nikaanza kuipiga.
Ukaiweka mikono.
Yes, nikaipiga nikaipiga nikaipiga, ikawa fresh mpaka kwa sasa ikawa fresh na hivi iko fresh kabisa.
Okay.
Yes. Sasa baada ya hapo watu wakaingia nyumbani wakaanza kuona, bwana wewe ni fundi bwana. Nikasema ya hii vitu nilivisomea na ndio maana niko nafanya hivi. Oh, bahati nzuri nikapata wateja.
Yeah.
Yes, nikapata wateja,
Okay.
nikaitwa mara moja, kafix kidogo choo. Baada ya hapo Mungu akanisaidia tena, nikapata mteja mwingine, kafix, mambo akawa yanaenda vizuri mpaka kwa sasa. Niko nashukuru Mungu kwa sababu mambo
Okay.
yananyoka kabisa.
Hiyo kazi unayoifanya ndio kazi yako tegemezi, upo hapo kwa ajili ya yeyote ambaye anahitaji huduma kutoka kwako, uende umtengenezee, au mazingira yakoje kuhusiana na hicho kitu?
Asante sana ndugu Moses. Mimi kwa kweli sikufichi, hii kazi niko naitegemea, niko na project, niko na mawazo, niko na idea kama itakuwa kazi yangu tegemezi katika maishani mwangu, maisha hapa Ulaya. Lakini kwa sababu bado wateja hawajakuwa vizuri, niko napiga kazi nyingine na jioni naingia kwenye hii kazi. Pale watu watakuwa sasa nishakuwa na wakastoma wengi, sijui wateja wengi, ya hapo nitaacha kazi kabisa ya company, nitaingia kwenye business yangu itu moja.
Ewa.
Yes.
Okay, poa. Ni kitu kizuri, lakini kwenye business yako labda una malengo gani sasa? Unapangaje? Utakuja kuwa na watu wengine ambao utapenda wakusogelee ili mfanye kazi pamoja, au utakuwa ni ya kwako peke yako tu kufanya binafsi,
Hapana. Tunajua maisha, katika maisha ndugu Moses, mawazo inaweza kuja kwa mtu mmoja, lakini baada ya muda inakuja na watu wengi.
kufanya na watu wengi?
Yes. Mimi mwenyewe niko nafikiria endapo kama Mungu akitusaidia mimi na wewe pia. Yes. Hii business ikiwa vizuri, basi yoyote ule anaweza kuhitaji kufundishwa ama kufanya kazi na mimi, tafanya kazi naye.
Ukifanya vibaya, nyumba ya mtu inaungua.
Aidha wewe mwenyewe unajikuta
Au yes, naomba mpaka mtu aanze shuleni. Lakini Mungu akinisaidia vizuri, nikiwa na wakastoma wengi ama nisha kuwa maarufu, lazima nitaenda shuleni ya vitu vya electricity, kwa sababu niwe na fix vyote.
wewe unafanya vyote. Okay.
Ya, na kingine kazi niko naifanya ni kuweka flooring, kwetu sijui wanaita nini, tapi.
Unasema tapi tu watu wataelewa.
Yes, kuweka tapi ama kuweka makaro.
Okay.
Hivi navifanya vyote pia. Yeah.
Okay, kwa kitu gani ambacho ungependa kuwaambia wanaokutazama sasa hivi kuhusiana na kazi yako?
Asante sana ndugu. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kunialika kwanza kwenye studio zako na Mungu akubariki.
Asante sana.
Yes. Nataka niwaambie watu wanatuangalia kama tujitahidi sana tusiwe watu wa kukosa ku create mawazo yako, na pia mtu ni kujituma. Yeah, kujituma na maisha tunayo ya sasa sio maisha ya kutegemea sana mpaka mtu aende atumike kwenye government, hapana, kwa sababu ajira hazipo nyingi, inaomba mtu ajiajiri, na kujiajiri ndio kuwa na pesa. Na pia naomba watu wote wananisikiliza kama mimi namba zangu tutawapa, na yoyote ule anaweza kuwa na wateja basi anaweza kuniita.
Okay.
Yes.
Okay, poa. Nafikiri Babondo sana sana ndo wanapelekewa ujumbe huu kwa sababu nafikiri huyu ni mtoto wetu wa Bondo. Tumsapoti kwa anachokihitaji. Kwa kweli ni mtu ambaye amejitolea kusomea masuala ya utengenezaji wa nyumba, na tumekuja hapa kama kuja kuwatambulisha kazi yake, na naomba sana msaada wenu kwa yeyote ambaye anaharibikiwa na nyumba, labda choo anahitaji kuongezewa kibambazi, kibambazi kimeharibika kinahitaji kurekebishwa, tapia hapa chini, basi usisite kumtafuta Brother NESTOR. Nafikiri atakufanyia huduma kama ipasavyo kabisa. Mimi mwenyewe nimeshashuhudia kazi yake, anafanya vizuri tu, anafanya vizuri. Sema tu mtakuja kumuelewa endapo mkiwa mnamuita aje kuwatengenezea vitu vyenu. Sisi tunashukuru sana kuwa na sisi hapa mwanzo mpaka mwisho, na muendelee kutufuatilia kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanakuja, matangazo, vitu mbalimbali mtakuwa mnavipata hapa hapa kwenye Moz Public TV. Hivyo basi msisite kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata video nyingi zaidi zitakazokuwa zinapostiwa kila wakati. Asante sana na muwe na siku njema.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.